Yes, unaambiwa ulumbi kila pahala. Karibu kwenye Usambi wa taarifa za kimichezo nikiwa na Mnandi Junior, moja ya shabiki na mwanachama wa Simba Sports Club. Kaka kwema?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Unaambiwa fupi tamu, ndefu inachosha.
Kivipi yani?
Mbona intro nimepiga fupi kweli kweli?
Fupi lakini hapa maneno marefu hapa.
Au sio?
Utaenda kuyastopisha mwenyewe, sio mimi. Yaani mimi nitaunguruma tu mpaka mwisho wa barabara, mimi naendelea kunguruma.
Haya bana, tuondoke hapo. Moja ya taarifa kubwa jana ni baada ya Young Africans kuanzisha kituo cha kulelea vijana, kwa maana ya kwamba wameingia sasa na wenyewe kwenye kile ambacho kinahitajika. Klabu kubwa huwa zinafanya hivi, Ahly anafanyaga hivi, Wydad, Raja Casablanca, Esperance, Real Madrid, mataifa yote ambayo yana vilabu vikubwa mara nyingi yanakuwa na tabia kama hizi za kukuza vijana. Taarifa hii kama mwanasoka Mnandi ulipokeaje?
Nilipokea kwa masikitiko makubwa sana.
Kaka, unasikitika kwenye taarifa njema?
Taarifa njema wewe hata kwa kulala unasema hili taarifa njema, msiba mzito huu.
Nazungumza hivi kwa sababu kukuza vijana ni moja ya kitu kizuri kwenye soka.
Naomba unisikilize, huu ni msiba mzito. Nimepata masikitiko makubwa kuona taarifa inatoka pale mkutano kwa nini na waandishi wa habari, nikabidi nifuatilie nini kinaendelea. Labda wanazungumzia kuhusu mashindano yao ya kimataifa, kwa nini wametoka Benjamin Mkapa kuhamia visiwani Zanzibar. Kumbe wana jambo lingine kabisa, halihusiani kabisa na michezo yao ya Champions League. Nilisikitika sana. Huwezi kuanzia unaanzisha kituo cha kulea watoto, sawa, kwenye tasnia ya michezo, alafu wewe mwenyewe kwa kulala huna. Unaanzishaje hicho kituo?
Kwamba nani kwa kulala hana. Young Africans wao wana makao makuu pale Jangwani.
Makao makuu wanalala pale kwenye lile gofu.
Ni ofisi zao.
Sasa wana nini pale? Wana kituo cha academy pale.
Si ndio hiki ambacho kinakwenda kuanzishwa?
Wanaenda kukianzishia wapi? Sehemu gani wanaenda kuanzisha?
Wamesema Jumamosi ndio tukio lenyewe litakamilika.
Jumamosi.
Kesho yani, so Jumamosi gani? Kesho.
Kwa hiyo hiyo shule iko wapi?
Wanafanyia Muhimbili kule. Muhimbili kuna sehemu fulani hivi kuna viwanja vya michezo vya watoto.
Sasa vya kwao. Yaani unapoamua umeanzisha tukio kama hilo kwenye tasnia ya michezo, manake una academy zako, sawa, umejenga, una nini wanasema zile hosteli unazo, viwanja unavyo, lakini wao kiwanja hawana. Kwa kulala wamepanga, lakini leo unaanzisha kituo cha watoto huku ana kadhalika unaenda kupanga pia. Ina maana gani? Haileti taswira nzuri.
Kwa hiyo nyie watu wa Simba, Young Africans kuanzisha jambo jema kama hili nyie limewauma sana.
Sio limetuuma, ni kuwafedhehesha walioanzisha masuala haya duniani. Sawa? Walioanzisha hivyo vituo vya watoto vya kulelea watoto kwenye tasnia ya michezo. Lakini wewe binafsi jifunze kwa hao watu. Au ndio ule mkataba wa La Liga ule waloingiaga ule, unakumbuka ule?
Huu mkataba ni mpya.
Kuna mkataba waliingiaga na La Liga ushauri. Maana ushauri mtu anataka kushauri, nenda kajenge kwenye bwawa ukaenda kujenga. Sawa? Nenda kajenge kwenye shimo la takataka ukaenda kujenga. Ndio hichi kinachoendelea. Huwezi kuniambia kwamba unaanzisha kituo cha watoto na kati wewe hata kiwanja cha mazoezi huna. Au watoto unaenda kuwalelea wapi? Hii nadhani ni mfumo wa kutaka kuwapiga hela wale wazazi watakaopeleka watoto wao.
Kwamba Young Africans wametengeneza mfumo wa kupiga hela.
Wametengeneza mfumo wa kupiga hela. Unaona sasa kwenye hivi vinini vinyavu vao viuziki, wakaona saizi waanzishe mfumo mwingine wa kupiga hela. Maana wametoa vinyavu hivi karibuni, wametoa vinyavu vya kwanza viuziki, wakatoa vinyavu awamu ya pili ya viuziki, wakabadilisha mfumo sasa. Tunafanyaje? Tutengeneze mazingira ya kupiga hela.
Lakini ada ni 400,000 tu.
Sasa 400,000 ndogo. Si mfumo wa kupiga hela. Lakini unaenda kumlipa nani? Huyo lakini unaenda kumlipa nani? Wao wenyewe mpaka sasa hivi hawajielewi kama wapo kinamna gani. Alafu sasa hizi tukaanzisha kituo cha watoto. Mpaka sasa wao timu tu ya wakubwa hawana. Inatangatanga, mara ihame uwanja, iende Zanzibar. Leo tunaniambia unaanzisha kituo cha watoto. Kweli? Kama nyinyi mko na uwezo wa kuanzisha kituo cha watoto, hao wachezaji ambao wapo hapo wamekuja chipukizi kwenu, wanapohitajika kwenda nje, mbona hamtaki kuwauza? Leo kaniambia kaanzishe kituo cha watoto. Au labda ataenda kuwa makuli tu.
Lakini
Sio kwa ajili ya kujifunza mpira. Yaani kama wewe mzazi unapeleka mtoto wako nyuma mwiko kwenye hicho kituo, maana anaenda kuwa kuli, anaenda kujifunza kubeba mizigo.
mbona kama huo ni wivu Mnandi?
Sio wivu, ndio ukweli. Yaani utaenda kujifunza kubeba mizigo. Ningewasikia Azam wanafanya hiyo kazi kwa sababu Azam huwa wanafanya mara kwa mara. Kila mwisho wa msimu huwa wanaanzisha tu mashindano madogo madogo mikoani huko, wanakusanya vijana wanawapeleka pale. Azam sawa kuwa na academy. Na ndio tunafahamu kama wana academy. Ushaona bwana. Lakini sio nyuma mwiko. At least hata ingekuwa Simba wameanzisha mfumo kidogo, ningewaelewa. Umeona bwana? Nadhani wangepangisha hostel.
Kwa sababu ni timu yako.
Sikilize basi, natoa sababu. Je, siku zote unasema kitu fulani ukipendi, uwe na sababu za msingi. Hata mke wako nyumbani ukisema kwamba bwana huyu mke nampa talaka, simuhitaji, lazima utoe sababu kwa nini unampa talaka. Lakini tu from nowhere huwezi kukurupuka ukampa talaka. Lazima sababu ziainishe. Mimi sababu naziainisha. At least Simba kwa nini? Pamoja nao hawajakamilisha vigezo kukamilika. Sababu Simba tayari viwanja wanavyo. Ina maana wakianzisha kituo cha watoto wana afadhali, wanaweza kukodi hosteli lakini viwanja wanavyo. Lakini hawa sasa wanaanzisha kituo cha watoto, hata kiwanja cha mazoezi cha kufanyia wao tu kaka zao wakubwa hawana, wa timu yao ambao wanaitegemea.
Leo unaanzaje kwenda kuanzisha kituo cha watoto? Huu ni upigaji unaoanzishwa. Washaona hela hawana za kulipa mishahara. Maana kuna wachezaji waliibuka hapo wakawa wanadai wakae kwa benchi. Yaani baada ya kudai tu stahiki zao wakae kwa benchi.
Kwamba
Watu walivyoibua mijadala, umeona bwana, ndo wakaanza wakamlipa yule mtoto. Haya, yule mchezaji wa ndani tu. Sawa? Analipwa shilingi ngapi kwa mwezi yule? Sidhani kama anafika milioni 10 kwa mwezi. Na walishindwa kumlipa stahiki zake za usajili wake. Maana yake unaonekana hawa
kwa hiyo sababu yao ya kuanzisha hivi ni kutaka kutafuta pesa.
kutafuta ulaji ili kuweza kukizi mishahara, kulipa wachezaji hawa senior timu.
Na sio kwamba wana nia, sio kwamba wana nia ya dhati na mpira wa Tanzania.
Hawana nia ya dhati, nia yao ni mbaya, ila wanapita njia za watu wenye dhamira iliyokuwa njema ili na wao waonekane ndo wale wale. Wewe kama mchezaji tu anadai hapo, wa ndani unashindwa kumlipa mpaka anataka kwenda kushtaki. Ndio unakurupuka unamlipa. Mwenyewe anaulizwa kwenye ukurasa wake, ameenda ameandika kule kwamba mimi binafsi naondoa taharuki, mimi bwana nimeshalipwa. Sasa kama umeshalipwa manake anamaanisha alikuwa anadai. Angekuwa hadai asingesema kwamba ameshalipwa. Manake hakupewa hela zake kwa wakati. Haya, huyu tu mmeshindwa kumpa hela zake kwa wakati. Hicho kituo mnachokianzisha, hao wazazi si watapigwa hizo hela zao? Mimi nawaambia tu hao wazazi ambao watapeleka hela zao kupeleka na watoto wao pale, wanaenda kupigwa.
Mbona
Hakuna kituo hapo, hakuna shule hapo.
Mnandi, wadau wengi wa soka wameiunga mkono Young Africans moja kwa moja mara baada ya kutangaza hivi, huku wakiendelea kuombea mradi wao uwe na matokeo chanya hapo baadaye.
Mradi gani? Mradi unaenda kuanzisha baharini unaweza ukawa mradi huo? Wewe mradi unaenda kuanzisha baharini unaweza kuwa mradi huo? Uanzishe pale kwenye miundombinu yako. Pale mpaka sasa hivi anapaki malori tu. Pale kwenye gofu lao walikoomba waongezewe kwenye bwawa kule wajenge uwanja. Sasa anapaki malori. Sasa hizi si nitoka wapewe hati pale. Si ningeona sasa hizi ujenzi ushaanza pale. Hata bulldozer ningeliona linachimbua chimbua pale. Hakuna chochote kinachoendelea hapa. Eti leo hii eti unaanzisha kituo cha watoto. Huo si wizi kabisa. Uko wazi wazi wizi. Umeona bwana. Kwa hiyo na wewe mzee wako sasa hizi ukimuona unapeleka mtoto pale, peleka pale mtoto. Hakikisha unaenda kuwakuli. Haendi kujifunza mpira, pale anaenda kujifunza kubeba mizigo. Kwa hiyo jiandae. Hela yako itapigwa na yeye atajifunza kubeba mizigo.
Kwamba
Sio mpira.
wako wazungu pale walikuja pia kuonekana kwamba hawa ndio wanakwenda kusimamia watoto.
Wanaenda kuwasimamia wapi kati hao watakao kulala hawana? Unawezaje kununua gari ya kutembelea wewe kwa kulala unapanga?
Si ndio maana wameweka ada ambazo zitawasaidia wao kuwapangishia karibu na maeneo ya uwanja ambao watakuwa wanafanyia hao watoto.
Yaani hiyo hela imewekwa watu wapige. Angalau wapate 200 ya kusolve kulipa mishahara, wachezaji washafeli maisha, washakuwa na hali ngumu, ndio wanaanzisha mifumo hiyo. Sasa sijajua hali bwana anataka kujitoa, ndio maana saizi engineer anaanza kutafuta mbinu mbadala kupata 200. Na mashaka na kipande hichi. Umeona? Na mashaka sana na hichi kipande.
Kwamba
Yaani huu mfumo ambao umekuja nao jana ni mfumo wa upigaji. Inawezekana kwamba Halibu kashachoka kutoa hela zake mfukoni. Kwa hiyo anatafuta mbinu sasa za kupata 200 nyingine nje ya kutoa hela yake mfukoni.
anataka kung'atuka.
Na wasiwasi mkubwa kwamba anaweza kangatuka muda wote. Sababu anapata hasara. Zimetolewa nyavu, wavuvi wameshindwa kununua zile nyavu. Umeona, wakasema tutolee nyavu nyingine. Wametolewa nyavu nyingine, wavuvi wamesema hizi hazifai kwenda kuvulia. Hizi zina harufu mbaya, samaki hawezi kusogea kwenye hizi nyavu. Sasa yeye afanyeje? Si hasara ile? Zile anavaa nani? Mpaka sasa hizi unaambiwa ukinunua pisi moja unapewa 5 za ziada. Sasa hilo si fungu la nyanya sokoni.
Kwamba taarifa hiyo Ali Kamwe ameikanusha.
Unapewa na za nyongeza zilizopasuka pasuka. Kakanusha ipo, kakanusha vipi? Kwani sisi tunafuatilia wanaenda kununua bidhaa kwenye maduka. Sasa nakanusha yeye unataka akubali?
Mmemtuma Sunderland nyinyi.
Nani?
Si nyie Simba.
Kufanyaje? Atoe hiyo taarifa? Sio kweli. Standard katoa wapi? Taarifa sisi tunazipata kwa sababu sisi binafsi hayo maduka ya jezi au vifaa vya michezo tunayo uswahilini huku. Tunaona zinavyopigwa na vumbi mpaka zinapauka. Hasa mtu sebola tu auze moja nyingine atoe bonus. Mwisho wa siku zikaozea pale pale dukani ili alete mzigo mpya. Hasa hizo zimekuwa jezi, maana nimeziita nyavu. Umeona bwana. Kwa hiyo binafsi sasa hizi ni mfumo umetengenezwa watu kupiga hela. Lakini kama mimi ndo mtoto wangu siwezi kumpeleka pale.
Ali Kamwe pia juzi na jana alisikika pia akiwavaa Simba Sports Club kwa sababu ya kupewa ahadi ambazo mpaka hivi sasa hakuna dalili hata moja ya kutimia. Mnandi, gari la Irizar halipo, uwanja ambao mliahidiwa hatuoni hata tukiona mwanzo ama hati ya kiwanja ambacho kinaelekea kufanyika hivyo. Lakini alisema pia atatengeneza ofisi kwa ajili ya baadhi ya viongozi wa Simba, ila wapi, ukiachilia mbali hivyo vifaa vya mazoezi pia mpaka hivi sasa hakuna. Mnandi, Jayrutty aliwaingiza chaka,
Vifaa vya mazoezi hakuna.
mchezaji hakuna,
Wachezaji wanafanya nini mazoezi?
ni vile vile vya zamani.
Vifaa vipo vile vile vya zamani vipi? Unajua mimi kwanza ndo maana nasema kwamba huyu msemaji au kimvuli cha msemaji.
Kwa nini?
Huwezi kuwa msemaji baada ya kuizungumzia taasisi yako unaenda kuizungumzia taasisi ambaye hujaajiriwa. Hii inaleta taswira gani? Hivyo tujadili kidogo. Umeajiriwa nyuma mwiko. Zungumzia masuala ya nyuma mwiko. Masuala ya mbele wewe hayakuhusu kwa sababu kwako nyuma tu.
Lakini nyinyi si mna tabia ya kusemana Mnandi?
Kusemana inategemea unasemana kwa namna gani. Unapozungumzia masuala ya ahadi ambaye kayatoa mzabuni, Sawa, wewe hayakuhusu. Umeona bwana? Maneno bora ningetaka kuzungumzia swala la nani? Labda Mangungu kaahidi kitu fulani kwenye uongozi wangu nitafanya, mjumbe wa bodi kaahidi kitu fulani nitafanya. Umeona bwana? Labda mwenyekiti wa bodi Bwana Magoli toka alivyoteuliwa kuwa kwenye nafasi ile kuna vitu kaahidi, ndio unatakiwa dada huyo unaweza kumzungumzia kwa sababu ni sehemu ya kiongozi, sio mzabuni. Mzabuni wewe hakuhusu, haendani na wewe, anakuhusu nini mpaka umzungumzie mzabuni? Kwa hiyo maana yake binafsi Ali Kamwe muda wowote na wakati wowote utamstukia anaenda kuwa msemaji wa klabu.
Lakini gari si halipo mpaka sasa.
Nisikilize basi, muda wowote na wakati wowote, tunza maneno yangu. Ali Kamwe sawa, ataenda kuwa afisa habari namba 2 Simba Sports.
Na kuuliza sasa, gari hamjaliona mpaka leo, mliambiwa mwezi wa 10 umepita.
Sasa mwezi wa 10 umepita, kwani msimu umeisha? Msimu si bado? Sasa shida iko wapi? Kwa sababu sisi ndio wenye Simba yetu.
Dalili za uwanja.
Dalili za nini?
Za uwanja.
Kwani si viwanja si tunavyo? Bado kujenga majukwaa tu. Yaani sisi ukianzisha huo mwingine utajengwa tu.
Ulikuwa ni mwingine huo.
Yaani sio jambo la kurupu kurupu, huo mwingine utajengwa tu. Kwa hiyo kikubwa tuondoe shaka. Wana Simba sisi tunasubira, kila kitu kitaenda sawa. Lakini nashangaa kwamba pilipili iko shambani kwetu, lakini wanaowashwa kwa Gongo la Mboto. Hatujiulize pilipili iko shambani kwenu mpaka muwashwe? Angalieni mambo yenu. Unajua hao washakuwa na stress toka walivyopangwa na, sikiliza, toka walivyopangwa na hawa Waarabu watatu.
Vijembe hivyo kaka.
Akili yao ishachanganyikiwa saa hizi. Yaani ishachanganyika na mafuta.
Hawaelewi.
Yaani ukiona wanaongea hivyo usiwashangae. Tayari washatoka kwenye mfumo. Yaani watu ambao tayari washapiga visungula. Haiwezekani ukazungumzia masuala ya Simba saa hizi wakati wewe una mambo yako. Haya, wewe unazungumzia habari ya basi la Simba Eliza. Hata kama lingekuwa sio Eliza, hata lingekuwa Elisha. Wewe alikuhusu. Hilo ni basi la Simba sio la kwako. Zungumzia ya kwako. Huyu anatamani kwenda kuwa afisa habari Simba Sports.
Ali Kamwe?
Anatamani kwenda kuwa afisa habari Simba Sports, lakini hiyo nafasi hakuna. Ukitoka hapo rudi kwa mzee wako mzee Kamwe, kajifunze kule ufundi. Nenda kwa mzee Kamwe ukajifunze ufundi kule.
Wapi sasa, wapi sasa?
Anajua ana kampuni zake mzee Kamwe kule. Kwa hiyo aende kwa mzee Kamwe kule akampe tu fani ya ufundi kule kama kashashindwa huko kwenye mpira.
Neno moja kwa mzabuni wenu wa jezi sasa, ambapo inatarajiwa muda si mrefu kuachiwa jezi mpya za kimataifa.
Sio jezi, sema mtoko ama kiwalo kipya cha kimataifa.
Mtoko sawa sawa.
Yani kimataifa zaidi. Umeona bwana, sisi tunaachia mtoko wa kimataifa zaidi. Umeona bwana. Kwa hiyo mimi naamini Jayrutty ametuletea uzi wa msimu na mpaka sasa hivi tunatamba nao. Umeona bwana, tunatamba nao kama tumeununua jana tu. Kwa hiyo naamini uzi wa kimataifa ama mtoko wa kimataifa utakuwa mara tatu ya ule wa NBC Premier League na mechi za mchujo za Champions League.
Yanga wamejipanga huko, ilibidi watambulishe Jumatano ya wiki hii, wameghairisha. Sio kawa na wategea, wamejipanga kuona mtafanya nini nao waje kivingine.
Huo mtego wa sisimizi huo, hauwezi ukamtega tembo. Kwa hiyo watatega mitego yao itafyatuka na hakuna mnyama atakayomnasa. Sisi binafsi tutaendelea kunawiri na tutaendelea kutamba kwenye taifa hili. Yaani kama wameweza kukimbia tu Benjamin Mkapa kuingia kwenda New Amaan Zanzibar. Sawa? Hata hivyo vinyavu vao watakavyovitoa vitaenda vya kuvulia sisimizi, sio samaki. Hivyo vinyavu tu wanatoa, hawana jezi msimu wao, wanatoa nyavu.
Kwamba mnakwenda kuwapiga KO mara ya pili.
Tunapiga mara ya tatu. Swani si wametoa mara mbili hapa.
Wametoa mara mbili.
Sisi tumetoa uzi mara moja tu, wametoa mara mbili, wakaona hautoshi wakarudi tena kiwandani. Wakabadilisha kabisa na kampuni ya kutengeneza kutoka GSM wakaenda kwenye kampuni ya Nia ya Umoja wa Kina Mama Duniani. Yaani bado wakaona haitoshi. Au Umoja wa Kina Mama Duniani toka wameingia kwenye kampuni hii wanashenyetwa, umeona bwana, wanatoa sare, wanaanza kufukuza makocha.
Tangu
Toka wameingia kwa mzabuni mpya na kiwanda kipya cha kampuni ya Umoja wa Kina Mama Duniani Nia. Sawa? Ndio walipoanza kutoa sare na kushenyetwa. Sawa? Bora hata angebaki na yule yule wa zamani yule viwanda vyake hapo tu, Buza kwa Mpalange, Mbagala hapo, umeona bwana, Sheikh Lango, umeona bwana, au kienda zetu na Mela pale Gongo la Mboto afadhali.
Mwananchi anakucheka bwana.
Lakini sasa hivi hapo kuna mwananchi huyo kivuli tu.
Umemwona mwananchi anakucheka?
Umeona? Lakini sasa hivi sasa wameingia kwa kampuni ya Umoja Kina Mama Duniani. Nia, hata unamtaja hapo Nia hajavaa, kakataa. Kakataa kuvaa ile Umoja Kina Mama. Nikamwambia si ndio umoja wenu ule? Utukuzeni.
Na ndipo
Nakosaje kuutukuza? Kwa hiyo mimi naamini binafsi kiwalo cha Simba, mwana Simba yoyote saizi kama bado hujaandaa hela yako, jipange mapema, andaa hela yako kwa ajili ya kuchukua mtoko mpya wa kimataifa wa kibabe zaidi. Sisi hatusikilizi kelele za vyura kule kwenye mabwawa. Sisi tunasikiliza kelele za mnyama Simba polini. Akiunguruma wanyama wengine wote wakubwa wanalala. Ndio sisi tunasikiliza kelele hizo.
naona na mazoezi yenu kama mnawatisha watu hivi.
Si mazoezi yetu ya kikatili, si unamuona kule Master Matatu. Hey, anavyowaka kudada deki kama jenerali wa jeshi.
Anasemaje? Anasemaje?
Hey, anawaka kule mazoezini.
Hapo yeye anamuita mtu hapo.
Hata hiyo ni style hiyo ya mfumo hiyo.
Wa kufuata mifumo yake. Yaani ukishapigwa kelele hiyo maana yake ushajua nini unatakiwa ukifanye. Touch moja unaachia. Ndio maana yake hutaki kukaa na mpira dakika moja. Yaani ile ukifika tu kwako muda huo huo unaachia, unachukua chumba cha kuomba nafasi. Hiyo ndo kazi ya Matatu pale Bwana Pantev anafanya kazi yake. Kwa hiyo binafsi mazoezi yale kwa ajili ya kumwangamiza Petro Atletico kutoka Angola. Anaangamizwa hapa Benjamin Mkapa. Yaani mwanangu akatoa kitu nilichofurahi kama washirikina kuhama uwanja.
Hakuna kitu.
Nilichofurahi kama washirikina kuhama Benjamin Mkapa.
Mnandi, mimi nataka nimalize lakini nina challenge.
Kipi hicho?
Nataka unitajie, nina 10,000 hapa. Ukinitajia mara ya mwisho kuiona Yanga inafungwa ama ni lini? Yaani Yanga imefikisha siku ngapi tangu ipoteze mchezo?
Imemaliza siku ngapi toka ipoteze mchezo? Toka ipoteze mchezo imemaliza wiki mbili.
Ambapo ilifungwa na nani?
Simefungwa na Silver.
Kwenye mechi za ligi namaanisha mechi za ligi.
Mechi ya kimataifa. Unauliza mechi ya ligi? Mechi ya ligi sasa hivi ishapita zaidi ya wiki tatu. Yaani ni sasa wiki tatu tumemaliza mwezi. Mechi ya ligi tumemaliza mwezi. Toka kufanyaje?
Hela yangu umeikosa kaka. Umeikosa hela yangu.
Nimeipata, hela yako nimeipata.
Kaka, Yanga tangu apoteze mchezo ilikuwa ni dhidi ya Tabora United. Umeshapita mwaka sasa, siku 368 tangu apoteze mchezo.
Wewe umenibananisha na mimi nimekubananisha humo humo. Wewe umenibananisha na mimi nimekubananisha humo humo.
Ndio.
Mimi nazungumzia kwenye mashindano ya kimataifa.
Mashindano ya kimataifa.
Kwenye ligi nyuma mwiko watu wao kupoteza nao waga watabiliki. Wanaweza kupoteza na mtu usio mtarajia, wakaweza wakashinda na mtu usio mtarajia. Kwa hiyo mimi kwenye ligi huwa hawatabiliki, lakini kimataifa kwa msimu huu watafungwa kwa kila mpinzani ambaye atakuwa mbele yao kwenye hatua hii ya makundi ya Champions League. Kwa hiyo tutunze maneno, majibu yanakuja. Baada ya kuzungumzia mambo ya Simba Sports, na sisi sasa tutazungumzia mambo ya nyuma mwiko kule New Amaan Zanzibar. Sisi tunamtahadharisha Mzee Mwinyi asiende uwanjani nyuma mwiko wanapokuwa wanacheza mechi zao za kimataifa, atazalilika. Kwa sababu hao jamaa watakuwa wanashenyetwa mwanzo mwisho kwenye ule uwanja New Amaan Zanzibar.
Yes. Yes, nilikwambia fupi tamu ndefu inachosha, kwa maana yake ndio hiyo. Hatuna muda mrefu wa kuzungumza sana. Here we go. Walete kati. Mimi naitwa Rama and Finest mjini sina shamba.